Okay, kwa majina naitwa Yusuf. Leo nataka niwape darasa kwa nini vijana wengi wanachelewa kuoa au kuolewa katika jamii yetu ya kawaida. Uhalisia upo hivi, vijana wengi huwa wanachelewa kuoa au kuolewa katika maisha ya kawaida kwa sababu moja kubwa. Zamani kidogo, wakati wazazi wetu ambao wametulea au wao ambao wametulea ambao sasa ni bibi, wengi walikuwa hawaonani na waume zao au wake zao mpaka pale watapokuwa wanakaribia kwenye ndoa. Lakini kwa siku hizi kumekuwa na maendeleo ya teknolojia, lakini pia hata population ya dunia imekuwa. Ukilinganisha idadi ya wanawake na wanaume, idadi ya wanawake imekuwa kubwa sana kuliko wanaume. Kwa hiyo unakuta ukikutana na mdada leo, kesho unajikuta tayari ushakuwa karibu. Lakini pia sababu nyingine kubwa ni kwamba mimi nadhani kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia, kumekuwa na interaction kubwa sana ya watu kuonana. Ukizingatia watu wamekuwa na njia nyingi sana za mawasiliano tofauti na zamani watu walikuwa wanawasiliana kwa kupitia barua tu peke yake. Lakini siku hizi kuna Instagram, kuna Facebook, kuna Snapchat, yani kuna different social medias ambazo zinafanya watu wa interact together na hivyo kuweza kuwa na ukaribu huo. Lakini sababu ya tatu kuu kabisa ambayo inafanya vijana wengi wachelewe kuoa au kuolewa ni kwamba wengine wanaogopa maisha, lakini wengine wanakuwa unaweza, yani kwa mfano kwa kizazi cha saizi unakuta mtu ambaye ameoa na mtu ambaye yupo single, yani hajaoa au hajaolewa, hawa watu wanaweza wakaishi maisha ambayo yanafanana. Ngoja nikupe mfano mdogo. Kwa mfano, mimi naweza nikawa sijaoa, lakini naweza nikaishi maisha sawa sawa na mtu ambaye ameoa au ameolewa, kwa sababu wanaume wanakuwa wamejua wanawake wanahitaji nini na wanawake pia wanakuwa wanajua wanaume wanahitaji nini katika kizazi chetu hiki cha saizi. Kwa mfano labda tunajua wanawake labda wanasema wanapenda pesa, si ndio? Umeona, let's take an example, wanawake wanapenda pesa. Kwa hiyo mwanaume anakuwa kashajua mwanamke anapenda pesa. Kwa hiyo anaamini mimi hata nisipooa mwanamke nitapata, ili mradi tu niwe na nini, na hela. The same to mwanamke kuja kwa mwanaume, anakuwa anaelewa bana, mwanaume anapenda kitu fulani. Kwa hiyo yeye mwanamke anajua kabisa na mimi ili niwe na mtu fulani inabidi nimpe kitu fulani. Nadhani hizi ni baadhi ya sababu ambazo zinafanya vijana wengi wachelewe kuoa au kuolewa. Naitwa Yusufu Iddi.
Unaangalia Ebeneza TV.